Wao wacheze wasicheze, sisi tunavyojua ile mechi ipo. Kwa hiyo kama hawachezi sisi haituhusu. Sisi tunavyojua mechi ipo na mechi tutacheza. Kwa hiyo kama hawachezi shauri zao kutokana na jinsi na akili zao zilivyo. Sababu hata barua alipopeleka Kasu alisema atashinda, ila wamerudishwa huku ameshindwa, sasa hivi atasema hivyo. Kwa hiyo sisi kama Simba tunacheza mechi zetu zilizokuwepo, hayo mambo si ya Yanga, tutaenda kujua baadaye itakapofikia hatima yao. Sababu katika Simba hii kila mtu ana hatima yake. Ikifika hatima yako tunaenda kukuhukumu na tulia. Kwa hiyo kama wasema wachezi, ikifika siku tutajua, watajua hatima yao.
Ndio. Wewe kama shabiki wa Simba kupi pressure?
Hata kidogo. Pressure ya nini? Mechi zote hizi wanaweka milioni 100 zinahama. Sasa hivi zinahamia Pamba. Zikitoka Pamba zinaenda KMC. Zikitoka KMC zinaenda kwa MSC wapi? Kwa hiyo sisi zozote tutatandika, hatuna wasiwasi. Ndio maana unaona watu wa Simba yani wanajiamini sana wanapokuja uwanjani. Yes.
Ndio ubaya ubwela unafanya kazi.
Yes. So ubaya ubwela wa kinafiki. Ubaya ubwela dakika 90. Nadhani leo umeona dakika 90 ya kiume, sio dakika 90 ya kupeana magoli. Dakika 90 ya kiume watu wampata pointi kwa kivumbi na jaa, tena kwa kupambana kweli. Yaani sio dakika 90 beki anapita huku nafunga goli, hapana. Au si umeona mwenyewe dakika 90. Kwa hiyo niwapongeze JKT, wamestahili kufunga goli moja, sababu kama za vibato ngatandika nyingi, lakini wamejitahidi kucheza vizuri.